إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا إله إلا الله أفني بها عمري لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي لا إله إلا الله أخلو بها وحدي لا إله إلا الله ألقى بها ربي وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله نبينا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله وعظمت جميع خصاله صلوا عليه وآله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين وفي ملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله واتبعوا سنة رسول الله واعلموا أن الفوز مع المتقين ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا وخير لباس المرء طاعة ربه جل جلاله ولا خير في من كان لله عصيا. Ndugu zangu Waislamu, wallahi tunamshukuru sana Allah kwa kutukirimu sharafana, lakini tukazidi kumshukuru alivyotuneemesha kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ikiwa yule mbwa wa Ashabul Kahfi zamani za kale alitajika ndani ya Qur'an katika suratu Kaf, sayakuluna thalathatu rabi'uhum kalbuhum. Alipata jina yule mbwa kwa sababu aliongozana na watu wema na watu wazuri na watu wacha Mungu. Basi mimi na wewe tutapata jina gani kwa kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad? Itakuwa ni zaidi ya hapo. Kwa hiyo kuandamana na kuwa mfuasi wa Bwana Mtume ni neema ya hali ya juu, na ukizingatia yeye mwenyewe pia anatupenda. Na shawi kusema inna likulli nabiyyin da'wa li ummati, kila mtume Alipewa maombi kwa ajili ya watu wake, na hata mimi nilipewa dua hiyo kwa sababu wenzangu washaomba, lakini nilopewa mimi dakhartuha shafi'atan li ummati yawm alqiyama, nimepewa ili niweke hakiba dhidi ya watu wangu siku ya Kiyama. Hizi ni hisia na upendo wa pekee. Wakati nakuja kutoka nyumbani, ndugu zangu wa Kiislamu, japokuwa darsa yetu inazungumzia qasasul anbiya, visa vya mitume mbalimbali, so ni darsa kwa walimwengu na vinatia imani, lakini wakati mwingine eti, hai, shukran. Lakini wakati mwingine tunachanganya tukaongea baadhi ya majambo fulani fulani. Lakini leo nilitoka kiu yangu hasa nilikuwa nataka kuzungumzia azmatillah, yani ndo nia nilotoka nayo nyumbani, azmatillah, ukubwa na utisho na kiburi cha Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Hiyo ndo ilikuwa ni fikra yangu. Na kwa nini imekuwa ni fikra? Kwa sababu wengi katika asatid, maustadhi, ashuyukh, mashekhe, aimmatan na hata maimamu wanazungumza sana, lakini wengi wanazungumza wa madha qala Allah, alisema nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hawazungumzi wa man huwa Allah, na hata huyo Mola mwenyewe ni nani. Sasa inawezekana ukacheza na amri za mwenye kutoa amri kwa sababu hukumjua. La nashakka al-yawm, hatuna mashaka leo. Walaqad nasina quwwatu rabbaniya, tumesahau zile nguvu za Mola wetu Tabaraka wa Taala. Lakini sasa nimeishiwa na nguvu nilipokuta watu tena, kuna kundi la dawa, japo ndo mazungumzo yao munasib. Sasa mara akili inaniambia sijui nizungumzie historia ili tuone hayati na hikaya sahaba, au tupite humo humo. Hebu tupate rai, tushike moja kati ya njia hizo. Na hata rai ya tatu, kama kuna muhadhara uliishia njiani wiki iliyopita tuukumbushe, maana misikiti ni mingi pia tunasahau. Tuzungumzie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, jinsi alivyotenda kazi na kuamiliana na watu wenye sifa ya urujula, wanaume katika sahaba na athari zao, au tuzungumzie ukubwa wake Allah Jalla Jalal. Shawiruni, nipeni rai zenu, nipeni rai zenu. Nasemaje mzee wangu? Mambo ya ndoa tushaongea ongea sana na wengi naona uwadogo, sasa tuyapumzishe leo. Tuzungumze ukubwa wa Mungu au mambo ya mtume na jamaa zake? Inshallah. Nafikiri limepita. Nafikiri limepita inshallah. Bwana Mtume Muhammad Kazaliwa Maka, kafia Madina, na sahaba zake wako mbea mbili, kuna Muhajirina wal Ansar. Muhajirina ni wale kutoka na Mtume Maka kwenda wapi? Kwenda Madina. Na kitendo cha kutoka Maka kwenda Madina ni jihadi kubwa sana. Leo tukuambie utoke Dar es Salaam hapa ukaishi sehemu hata hujawahi kufikiria utaishi, utakuwa na mapenzi nayo? Na ndio maana Mwenyezi Mungu aliteremsha aya katika Suratu Taghabun. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladukum aduwwun lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Ya ayyuhalladhina amanu. Hii sura namba 14 ila 15. Na mambo ya Kiislamu msingi wake ni nia, ikhlas. Wanawachuoni wanasema rubba amalin saghirun tukabbiruhu niyya, waweza ukafanya jambo dogo kabisa lakini likakuzwa na nia mbele ya Allah. Wa rubba amalin kabirun tusaghiruhu niyya, na unaweza ukafanya jambo zito na ukaona umetenda lakini likadogeshwa na nia. Na amali ndogo itakayofanywa kwa ikhlas inamuhifadhi mtu. Wengi wanasusa kuja sehemu za dini, kwenye vituo vya dini, kwa sababu ile heshima aliyokuwa akimpa zamani hapewi tena. Akipishwa kusalisha sasa hawampishi tena, anasusa, hakujua ameletwa na nani pale. Ikhlas. Nabii Allah Yusuf, aya zinasemaje? Walaqad hammat bihi wa hamma biha. Walaqad hammat bihi, Zulaikha alitaka kumbaka Nabii Allah Yusuf. Wa hamma biha, na Yusufu naye akataka pia kwa Zulaikha. Lau, sema hilo neno la lau limetuthibitishia yeye Yusufu hajataka kwa ajili ya ilau, lakini isingeingia na Yusuf pia. Lakini kwa maana nyingine naye ni binadamu au vipi? Na hakuwa na mke na alikuwa ni baligh. Na aya za mbele zimemtakasa, walaqad rawattuhu an nafsihi fasta'sam. Zulaikha anasema hivyo, nilimtaka mimi alikataa. Wake wengi wakija hapa lau wanafasiri na Yusufu alitaka, hakutaka. Hata aya ya mwisho kule aligoma kutoka gerezani mpaka aitwe wale wanawake, kwa nini walijikata mikono? Asema wallahi ma alimna alayhi min su, wallahi hatujawahi kumshuhudia akitenda ovu kwake yeye Yusuf kwetu sisi. Lakini Mungu hapa anasema laula arraa burhana rabbi, asingeona hoja, asingeona utetezi kutoka kwa Mola wake. Na huu utetezi ulikuja linasrifuhu sua, ili tumwepushie, tumweke mbali na uovu walfahsha, na uchafu. Burhani kuna tafsiri nyingi. Baadhi wanasema aya Yusufu aloiona, mwanamke ni mrembo, ni mzuri, Lakini kila akimtizama sura yake inabadilika, inakuwa kama shetani, hata matamanio yanaondoka hapo. Wengine wanasema Mungu alimpa nafsi akahisi ataka kupigwa kwa sababu yule ni bosi wake, alimradi matamanio yaliondoka. Kwa nini asifanye? Naye ni binadamu. Kwa sababu Mungu kule kasema walakin min ibadina almukhlasin, kwa sababu yeye ni katika waja wetu wenye ikhlas. Wallahi asingekuwa na ikhlas angekwenda na maji Nabii Allah Yusuf. Ikhlas, na yoyote mwenye ikhlas Mungu lazima aitaje. Wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya. Hapa imezidi ikhlas. Kana mukhlasan, hakuwa mukhlisan, mukhlasa. Hiyo ni mambo ya Allah sasa. Kana mukhlasa, Mungu amemtakasa. Kabla ya ikhlasi yake Mungu mwenyewe kakubali. Hawana ria hao, hawana sifa hao. Na hapo tumekwama wazee wangu. Naona nilivyokaa hivi, kamera anamulika hapa, wazee wamekaa, upiti mbele ya Allah mpaka akuulize, hebu ulikusudia nini? Maana ulipata time za watu wakakaa, ulihisi nini? Hebu tueleze. Hilo lazima liulizwe hilo. Wallahi ikhlas, Mwenyezi Mungu atupe ikhlas. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisin lahu din. Mukhlisin. Na ikhlasi hata malaika haioni, hata ibilisi haijui ikhlas. Hakuna amali hata moja itakayokubalika ila kwa ikhlas. Sahaba mmoja akasema, inshallah bora tuhamie Madina. Nikifika huko Madina nilikuwa nimechumbia, kwa hiyo hapo hapo itakuwa rahisi tukiishi kule. Mtume ambia umefeli. Ikaja hadithi, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, alomwamini Mungu na mtume, faman kanat hijratuhu, yule mtu ambaye itakuwa hasa kuhama kwake lillahi wa lirasuli, nia ni kumtafuta Mungu na mtume, akiwa amehama kwa nia hiyo, fahijratuhu, hiyo hijra yake ila Allahi wa rasuli, itakuwa kwa ajili ya Allah na mtume. Shekhe wangu, na mtu yoyote atakayefanya hijra akatamarkaz au kutamarkuz, maana ya markazi ni kustrike, yani kung'ang'ania na jambo, mestiki hapo hapo meganda. Kwa hiyo atakayetamarkuz kama ni siku 3, siku 20, yufattishu Allah, anamtafuta Mungu, lazima Allah ampate. Innahum fityatun amanu wazidnahum huda. Allah anawazungumza watu wa pangoni, sahabu kafi. Innahum, wao, fityatun, walikuwa ni vijana, amanu, sawa eh? Na hii amanu ilivyokuja, kwa nini hakusema yu'minuna au mu'minun? Illa alladhina yu'minun au mu'minun, illa alladhina amanu. Kuna tofauti na mu'minun na amanu. Wanasema wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu, sio illa alladhina mu'minuna. Wanasema mu'minuna ni wengi, hata Abu Jahali, hata Karun, hata Firaun, indahum iman, wanayo imani. Na Allah shasema wa in sa'altahum man khalaqa samawati wal ard, ukiwauliza aloumba mbingu na ardhi, la yakuluna Allah, wasema ni Allah. Alipokufa Firaun alisema nimeamini, ni Muislamu huyo, ana imani. Imma abawaihi, labda wazee, yuhawidanihi, Wamtie Uyahudi au yunasiranihi, wamfanye mnasara, au yumajisanihi, au majusi. Wote wana imani, lakini imani inayohitajika inayoitwa amani, wanasema ni imanu matlub, ni ile imani ya harakati kidogo ile. Ndo maana innahum fitnatun mu'minun amanu, walimtafuta Mungu, wazidnahum, wala Mungu hakusema wazidtuhum, nikawaongezea, wazidnahum, sisi tukawazidishia. Hii zidnahum ni ismu tafdhil, tafdhilu nafs. Ni Mungu pekee, lakini hapa akiongea jambo kubwa, kwa sababu ni mfasaha Allah anaitukuza nafsi yake kutilia taukidi. Maanake unaweza ukasema da, Sheikh Osmani mwaluma huu, hichi kitambaa cha begani kinaitwa mwaluma, eh? Kitambaa kizuri hichi. Sasa kuitukuza nafsi ya mtu vilemba kama hivi tunavaa watu kama sisi. Umeona eh? Nyinyi wangapi? Si wewe peke yako. Taadhimu nafs wazidna. Kwa hiyo ukiona pahala pamekuja hivyo, hiyo ni taukidi. Inna anzalnahu fi lailatil qadr, taukidi. Wale walimtafuta Mungu kuacha shughuli zao na Allah walimpata. Na wewe ukija msikitini mbio, inshallah nitakwenda siku tatu, lakini kuna msala umeukimbia mtaani, kuna mdeni asinione, huwezi kumpata Allah kabisa. Lakini ifrighi alwakti yote, mimi naenda kumtafuta Allah, na imani utapata, na imani itapatikana. Faman kanat hijratuhu au imra'atin, au kama mtu ana mke, Mtume kasema fahijratuhu ila ma hajara ila, itakuwa ile kuhama kwake anahamia mke. Kwa hiyo fadhila zako utapata mke, shekhe wangu, rekebisha nia yako. Watu hawaendi Madina kutafuta wale. Khalas. Wengine wakaambiwa na wake zao, la nutiq, mara mmeenda sabilillahi za wapi, mara leo hii mtaka muondoke sijui Madina, mnaenda kuishi miaka mingapi? Chagua mawili, unamtaka Mtume, unamtaka mie, chagua mawili. Mtu kashaoza akapenda, mwingine huathirika na ujamaa. Basi Mtume miaka ya mbele inshallah si tutakuja, we tangulia. Watu wakaenda, walipofika kule kukajengwa dora ya Kiislamu, chuo, fatafakaha nnas, watu wakasoma elimu kutoka kwa Mtume Muhammad, wakawa ulama, wanachuoni wakubwa. Abu Huraira yupo kama Madina, kapigwa hadithi, kahifadhishwa hadithi 5374 miaka minne. Miaka ya mbele hao wanaenda Madina. Kufika Madina wanakuta wenzi wao ni ulama, mashekhe, wakapata ghera sahaba. Haya ya mambo haya umeyapata saa ngapi? Ambia nyie si mlikumbatiana na wake zenu babu? Sisi tulisoma ule wakati mnacheza cheza, sisi tulipata elimu. Walipata hasira sana, ndo kila mmoja akataka kwenda kummaliza mke wake. Ambia kheri zote hizi wewe umenikosesha. Ndo ikaja aya hii, enyi mloamini, inna min azwajikum, baadhi ya wake zenu. Angalia imeingia min yufidu tabiidhi, sio wake wote, baadhi ya wake zenu na watoto maadui. Kwa nini imeingia baadhi? Kwa sababu wengine wenzetu hawana uadui, wengine ni vipande katika maisha yetu. Wanakubaliana na fikra zetu. Hata maustadhi wanafikiri kwa nini wanashindwana na wanawake. Wewe fikra yako ya kiakhira, Wewe unamleta mwenzio fikra yake ya kidunia, mtaelewana? Hamwezi mkaelewana. Almuslimuna ala shurutihim, Waislamu wana taratibu zao bwana. Fakun hadiqan, kitafuta mtu uwe mchambuzi, sio unaokota okota tu. Kwanza tumekatazwa kuoa watu tunawafahamu, watu wajui. Lazima mtu umjue historia yake ya kila kitu. Kwa hiyo masahaba kuna muhajirina wal ansar.
Muhajirina ni hao walohama na Bwana Mtume Muhammad, na Ansari ni watu wa Madina. Na wale sahaba Ansari wana makabila makubwa mawili, Aus na Khazraj, na wana kiongozi wao mkubwa anaitwa Saad ibn Ubada radhiyallahu ta'ala anhu. Na historia inaonesha Saad alikutwa porini amekufa. Baadhi ya tafsiri wanasema aliuliwa na jini. Tena ilisikika sauti ikisema walam nakhta lahu fuadatahu, tulimpiga mkuki wa moyo, tulimuua Saad. Wanasema alipata fikra kama ya kukhtilafisha umma, na iko hadithi ya Mtume, kama mnaelewana watu wakija mmoja kwa ajili ya kugaweni, muweni, kwa sababu i'tisam, umoja ni fardh na kutengana ni bid'a kubwa. I'tisam, watu washikamane. Leo hii Uislamu tumeufanya tabakati. Kuna kundi ya tablighi, kuna kundi ya Ansari Sunnati Muhammadiya, kuna kundi sijui ya Ikshabandia, kuna kundi ya Tarika, kuna Hizbu Tahalili, kuna jamaati kathir. Hii si fikra ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume fatwa yake mahma kana, anytime, popote, wakija watu wawili wamepishana kauli, basi huwa lam ya'naf haulai wala ulai, hamtengi huyu na huyu, bali anawaunganisha Bwana Mtume Muhammad. Na hii ni fikra imekosekana, imekwisha kabisa, hasa kwa wanenaji wa dini, kila mmoja huvutia kwake. Sisi fatwa tunaruhusiwa kwa sababu dini haiwezi kwenda bila ya fatwa, lakini kuwa na insaf. Alafu sisi ni manakal, shughuli zishakwisha, wanachuoni washamaliza. Kwa hiyo kama wewe unapenda maulidi, ongea kwa insaf, nukuu wanaopinga zitabu zao si ziko, wanaopinga hoja zao 1 2 3 3, afu ongelea wanaokubali 1 2 3, utakuwa shekhe mzuri kabisa. Msimamo wako ni wewe mwenyewe. Maumbile ni watu kukhtilafiana, lakini sisi tunasema nakhtalifu ala alfuru la ala aljuzuri bwana. Ikhtilafu lazima, hii haiepukike mpaka kiyama. Hata sahabaze wamekhtilafiana, lakini tunakhtilafiana katika matawi, sio katika mashina mpaka tukapeana migongo. La, mmoja akajiona tamu juu ya mwingine. Hakuna fahari ila kwa ucha Mungu basi, taqwa. Basi ilifikia hatua Bwana Mtume Muhammad mwisho mwisho wa mwezi wa Safar, kugombana ipo, lakini hekima ni muhimu, na Mwenyezi Mungu anasema alopewa hekima faqad utiya khairan kathira, ama amepewa kheri nyingi sana. Hekima, busara. Hekima ina tafsiri nyingi tu, lakini maana yake antaamala shay'an yanbaghi, ni kufanya lifaalo kwa wakati ufaao. Ukiona watu wakigombana unafuatwa wewe uamue, basi wewe una hekima. Tena mshukuru sana Allah, si kila mtu anaweza kusuluhisha. Watu kukhtilafiana na kugombana kwa ajili ya mambo ya dini, hivi vitu vya kawaida, tena vishawahi kupita. Hebu angalieni hili ninalolisema. Mtume alikufa siku ya Jumatatu, akazikwa Jumatano. Alikufa Bwana Mtume siku ile ile aliozaliwa ndo aliofia. Sahaba Ansari au tunawaita radhiyallahu ta'ala anhum, wote wakakimbilia katika jumba linaitwa Saqifatu Bani Saida. Kufika pale wakamtakadimisha kiongozi wao huyu nilomtaja Saad bin Ubada, si ndio kiongozi wa Aus na Khazraj, kwamba yeye awe kiongozi, tena sio kiongozi wa wao, wa kuchukua nchi nzima na mambo ya Kiislamu, Na yeye akatoa maneno mazito sana na hamasa kubwa dhidi ya Maanswari, sema we lazima ukhalifa ukae wewe. Sahaba Muhajirina walipata habari, wakakimbia mbio katika jumba la Saqifatu Bani Saida. Miongoni mwao ni wazee ahli shura, Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, Umar al-Faruq radhiyallahu ta'ala, Abu Ubaida Aminu Umma Amir bin Jarrah radhiyallahu ta'ala anhu. Walipofika pale wakasema, kulikoni wenzetu, hamuoni aibu? Lam yudfanu nabiyun ba'du, hata bado mtume hatujamzikapo, mnaanza kufikiria mambo ya uongozi. Hao ni watu wa imani hao. Hakuzikwa. Hata simngesubiri tumzike kwanza. Na hata hivyo mna sheria yoyote kwamba uongozi urudi mikononi mwenu? Akanyanyua mkono Saad ibn Ubada radhiyallahu ta'ala anhu, akaamka kwenye kile kikao asema, naam, nahnu nahaqu bil imara minkum, sisi tuna haki ya kuwa maamiri wenu, kwa sababu Bwana Mtume katutanguliza sana sisi watu wa Madina katika mambo mengi. Na hii hadithi mnaijua, Mtume ashawahi kusema, lau salaka nnasu tariqan wa salaka al-ansar tariqan ana Muhammadun la salaktu tariqul ansar. Kama watu wangekamata njia na watu wa Madina wakakamata njia yao, mimi ningeacha njia za watu, ningekamata njia ya watu wa Madina. Angalia Mtume alivyotutanguliza katika mambo mengi mazuri na ya kheri. Sasa sisi tuna haki ya kuwa maimamu wenu kwa maneno haya. Amiri al-Mu'minin Umar atamani atakupasuka. Anaona hao jamaa vipi? Akaomba ruhusa, akataka kusimama. So Umar anapupa katika amri za Allah, ana jazba katika amri ya Allah, na ni maumbile yake, lakini ilifikia stage jazba yake ilitawaliwa na kivuli cha Bwana Mtume Muhammad. Na Abubakar akamnasihi, usisimame hapa, panahitaji kidogo busara na hekima, utasimama baadaye. Akasimama Abubakar mwingi wa hekima, akasema, ya maashara al-ansar wal muhajirin, enyi watu wa Maka na Madina. Anaunganisha sahaba wa Bwana Mtume nyie. Akaanza kuyataja mazuri yote ya muhajirina, kisha akayataja mazuri yote ya maansari. Angalia insafu, angalia fatwa hizi. Kisha baada ya kusummarize, nyie ni wazuri, nyie mko kadha, anafanya dawa. Kisha akamalizia kwa kusema, inna nabiyikum hadha kana qurashia, ama huyu mtume wenu huyu alikuwa Mwarabu Mkuraishi, hakuwa Muausi wala Khazraj, kana Qurashia, ashrafi kabilatin fi Makkah al-Mukarrama. Na hili ndio kabila tukufu Maka nzima na Madina, na Waarabu wote wamekubali kuwa chini ya Makuraishi masharifu. Sasa rai yangu kama Abu Bakar, wenye haki ya kumkaimu sasa ni wale Makuraishi wenziwe. Sasa rai, faminna amirun wa minkum uluzara. Sasa kwetu sisi wapatikane maamiri, rais atoke kwetu, Na hapa kwenu inshallah atapatikana mawaziri, hamwezi kuachwa hivi hivi. Sahaba mtume nyewe, hekima za hali ya juu sana. Akakaa, maneno ya busara. Yuko bwana mmoja anaitwa Ubayd ibn Mundhir radhiyallahu ta'ala anhu, kidume hicho, Madina huyu. Akasema na mimi hapo nina rai. Ambia yalla bismillah. Akasema ya ma'shar al-ansar, ndugu zangu maansar, fa in aba haulai illa ma yuridun, ikiwa hawa watu hawataki ila msimamo wao ni haya haya, sisi tunachosema faminna amirun wa minhum amir, kwetu wapatikane kiongozi na kwao kiongozi, hakuna mjadala. Takunu sababan lifaqdi imaratikum. Hapa mtume hayupo, hamna kutizamana, mkilegea fungu lenu lote watabeba hawa jamaa. So watu wazuri hawa. Hao ni masahaba hao. Akakaa hapo akaomba asimame Umar, akasimama sema ya ma'shar almuhajirin wal ansar, enyi watu wa Maka na Madina, wallahi la yajtami'ani ithnain fi qarnin wahid, njuavyo mimi fahari wawizi hawakai zizi moja au vipi? Nchi moja marais wawili mmeona wapi katika dunia? Nani atakamata amri ya mwenzie? Watafikishana pabaya sana, watafika mbali sana. Sisi rai yetu lazima sisi tuwe viongozi wenu, alafu inshallah na nyie mtakuwa mawaziri kama alivyosema Abu Bakar. Mna nini hasa? Akakaa chini, akaamka kwa mara nyingine Ubay bin Mundhir akasema hapo hapo nijazie aliposema Umar. Ehe, asema msimamo wangu ule ule, faminna amirun wa minhum amir. Kateni fesla, kikao kiishe, wao rais na si rais, nchi mbili hizi, rudini kwenu Maka na sisi tutaendelea na huko. Oh ya Rabbi. Akaomba Abu Ubaida aminu umma, ambaye huyu ni muhajiri, alikuja na kina Sayyidina Abu Bakar. Akasema mimi nina rai, rai yangu inaonekana hiwar, mazungumzo yanaelekea pabaya sana, yanaelekea kwenye fitna. Inna fitnatu naima wa man aiqadhaha la'anahu Allah, yal'anuhu Allah. Fitna ni kitu ambacho kimelala, ndugu zanguni, na atakayekiamsha Mwenyezi Mungu anamlaani, anamfuta jina lake peponi, analiandika motoni mpaka siku ya Kiyama. Na hata hapa Mayahudi walipata sauti ya kutusema Waislamu, ama Waislamu watu wabaya. Waislamu lam yudfanu nabiyun ba, hata mtume hajazikwa, mnafikiria uongozi kweli? Huu msiba ukushughulisheni? Walikuwa wakimwambia Sayyidina Ali, na Sayyidina Ali alikuwa akiwajibu kwa hoja, asema si tuna nafuu, kwa sababu sisi tunataka hata siku ya msiba wa mtume tupate kiongozi, hatutaki kuongozwa na Ibilisi kuliko nyie. Nyie mmevuka kwenye bahari baada ya kupasuka, hata maji hayajakauka miguuni, mnawaona watu wa ashabul aikan, watu wa Nabii Allah Shuaib, hum yaabuduna al-asnama yuqaddisunaha, wakiabudia masanamu. Hapo hapo mnamwambia Musa, ij'al lana aliha kama lahum ilahan kama lahum aliha, na sisi tutengenezee Mungu kama jamaa alivyokuwa na miungu. Yaani mmemsahau muda mchache aliokuvusheni, mtaka miungu wengine, si bora hata sisi? Unasemaje Abu Ubaida? Asema mimi ninasema Laqad radhiya Rasulullah Abu Bakrin fi amri dinina wa man la nardha fi amri dunyana. Mara nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallama akimtanguliza sana Sayyidina Abu Bakar na kumwamini katika mambo ya dini, na dini si mchezo. Ya Yahya khudhil kitaba bikuwa. Nabii Yahya aliambiwa na Mungu, shika dini kwa makini kabisa. Dini ni jambo kubwa. Dini ingeshushwa katika milima, milima ingeyayuka. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'a. Dini na kitu kizuri kinachotambulika kwa Allah ni dini ya Kiislamu, ina dina inda Allahi alislam. Sasa hili jambo la dini, ama Mtume akimtanguliza sana Abu Bakar kamwamini. Haya, kwa nini si tusimtangulize katika jambo la dunia? Ad-dunya mal'unatun wa ma fiha illa dhikrullah wa man wala. Dunia yenyewe ina laana hii, na kila alokuwemo amelaaniwa, labda dhikri ya Allah na alokamatana nayo. Kwa nini tusimtangulize kwa jambo la na dunia? Kwetu sisi ni kitu kidogo sana. Mnasemaje? Ni kweli Mtume alimtanguliza sana Abu Bakar ni Siddiqi katika mambo ya dini. Hata zamani wakati anaumwa anataka kufa, akasema muru Abu Bakar an ya ummu nas, Aisha mwambie babako Abu Bakar akawasalishe watu msikitini, yeye ndo awe imamu. Hii ni maana kwamba awe kiongozi. Asema la yutiku, hawezi. Mimi ndo namjua babangu kwa imani alokuwa nayo. Akisoma aya mbili tu ataanza kulia, atashindwa kusalisha watu, chagua mtu mwingine. Alikuwa na imani Abu Bakar mpaka watu waambia pima arafta rabbaka, hasa huyo Mungu umemjua kwa kitu gani mpaka watu wote wewe Abu Bakari wakupigia mfano tu? Asema wallahi ana araftu rabbi bi rabbi walaula rabbi ma araftu. Taufiki yake nimemtambua, ingekuwa sio taufiki hakuna kitu. Mtume akasema amwambie huyo huyo asalishe. Akasema ya Rasulullah, nielewe basi mume wangu ninachokuambia, mchague mtu mwingine. Mtume aliamka kwenye kiti akaambia antunna Aisha sawahiba Yusufa, yani nyie wanawake ni kama wale wale walotaka kumchafua Nabii Allah Yusuf, hamshauriki. Yani Mtume anatilia msisitizo kwamba mimi nasema na wewe unasema, au imamu huyo, ni kusisitiza huko. Siku nyingine akasikia Qur'ani huko si ya mchezo, bismillahir rahmanir rahim. Sema wewe imamu wa leo nani? Wala ile sauti haikumshtusha. Nani huyo anasalisha msikitini hapo kwenye msikiti wangu? Nani huyo imamu? Ambia ya Rasulullah ni Umar. Umar ibn al-Khattab. Ambia naam, ambia ya aballah wal muslimun. Fa aina Abu Bakar? Mpaka anapita mimbari hiyo yangu kuswalisha, Abu Bakari hayupo. Hebu angalieni haya mambo haya. Abu Ubaida akayaona, asema nuqaddimuhu, huyu ndo wakutangulizwa. Ubay bin Mundhir akasimama tena asema kama maneno yaliyosemwa mwanzo Mtume katutanguliza sana, mimi nasema hawataki hawa mabwana, pigeni fataha, wakachague rais mbele kwa mbele huko. Ikabidi mazungumzo yakawa yanaelekea sehemu si nzuri. Huku huku kwa maansari akasimama mtu mmoja aitwa Saad bin Bashir radhiallahu ta'ala anhu, akasema hebu na mimi nisimame. Akapewa fursa, na huyu kwa hekima Allah alizompa ndo alimaliza mjadala wote. Akasema ya maashar al-ansar, sisi ndo watu wa mwanzo awau wa nasar. Ya maashar al-ansar, nyinyi watu wa maansari, nyinyi ndo watu wa mwanzo awau wa nasar, ndo watu wa mwanzo kumpokea mtume na jamaa zake, kumpa makazi na kumnusuru, na mlirukaruka na madufu na furaha Alienjoy Mtume, kilichosababisha kuenjoy Uislamu ulienda kwa upana kwa sababu yenu, kwa ikramu yenu. Na ndio maana Mtume asema, ama nyie mngeshika njia, angeacha njia zote, angeja angefuata njia zenu. Alikuoneni ni wakarimu, ama nyie ni watu wazuri. Fala takunu man awwal man badara wa taghayyar. Sasa nyie msio watu wa mwanzo kubadilisha sistimu, fitna isianzie kwenu. Na hayo yote tulopigana kuwapokea ibtighaa mardhatillah, hizi kwa kutafuta radhi za Allah, sio uongozi wa dunia. Mnakuaje jamaa? Wasikilizeni viongozi wenu. Nani atakawe kiongozi mbele ya Abubakar? Asimame nimuone basi sasa hivi. Hey. Mlete istighfar. Shetani asikuchezeeni, shetani akuache mpaka dakika ya mwisho. Mnachokitafuta nyinyi nini? Msibadilishe mafahima ya Kiislamu basi. Hizo rai, mlete istighfari. Wote wamenyamaza, kukaa kuna taarudh, migongano wenyewe kwa wenyewe, kimya. Akasimama Abu Bakar ni Siddiq akiwa mwenye kutabasamu, akanyanyua mkono wa Amiri al-Mu'minina Umar juu, akanyanyua na mkono wa Abu Ubaida Amir bin Jarraha aminu umma juu, akasema kwa kimya hiki inaonekana mmeridhika, basi takhayaru min hadhan rajulan laqad radhitu bikum, hata mimi Abubakar nimeridhika kwenu nyinyi hawa watu wawili, liannahuma uswa, hawa wanafaa kuigwa. Kama huyu Omar sifa zake kubwa, kila anachoongea alikuwa akisapotiwa na Qur'anul Karim, kila anachosema Qur'ani, na hata utume ungeendelea ilikuwa huyu sasa. Ama huyu Abu Ubaida mwaminifu katika umma mzima, hakuna zaidi yake, na mtu mwaminifu kwa uongozi ndo mwenyewe. Na hao wote ni Makuraishi, na hao wote ni ahli baiti wa Bwana Mtume Muhammad, wengine wakweza. Sasa msintizame mimi Abubakar, chagueni hawa wawili. Angalia, akajitoa katika urais. Unajua kwa nini kajitoa? So Mtume kasema min asharati saa sayati zamanun ala ummati. Sayati, angesema saufa kidogo baadaye, lakini sayati hii wanaita sini tamfis, liyofidu takribi, kiapo hicho cha Mtume, yani muda mchache na mpaka sasa yametokea. Ambia sayati zamanin ala ummati sataharisuna ala al-imara, afu ikaja sini tamfisi mbele, wasatakunu nadaman yauma alqiyama. Asema itakuja zama katika ummati wangu, na hizo ni dalili za kiyama, mtakuwa na tamaa na pupa sana na mambo ya uongozi na itakuwa ni majuto siku ya kiyama. Kwenye kurogana, walimu wa dini hurogana, ningie na mimi Ikulu, sijui na mimi niwe imamu, na mtu nisipokuwa imamu nitakutia chura tumboni. Huku kwenye uimamu hasa kuna nini huku? Sababu alikuwa anaogopa mambo matatu. Michango alikuwa anaogopa, hataki kuchangisha. Fatawa, fatwa. Abdallah bin Mas'ud mwanazuoni, ukimuuliza fatwa uso wake unabadilika rangi. Na mara nyingine anakimbia. Kitu cha tatu, imaratan, uongozi. Kwa sababu ukisikia kiongozi sio bosi wa watu, mtumwa wa watu. Sasa hili mtaliendea mbio na litakutokeeni puani siku ya Kiyama. Yuko mmoja kati ya sahaba ambia, ya Rasulullah, unasemaje wewe nifanye mimi kiongozi katika kabila langu? Mtume asema, si wanaomba tu wapi? Watu si wanaona kama unastahiki watasema mpaka uombe. Muda ukifika unaniambia eh? Umeelewa vizuri eh? Basi Abu Bakar, Umar akakataa, akashusha mkono wake, Akasema, yani mimi niwe imamu, niwe khalifa na wewe upo, na kuambia an uqaddima ra'si fayudhrabu huwa haqqu ilayya an atawalla imarata amamaka ya Abubakar. Yani mimi kutoa kichwa changu kikatwe kidondoke chini, wallahi nakubali, lakini sipo tayari kuwa imamu au kiongozi na wewe upo Abubakar, sina hata haya mie. Basi ikabidi sasa atoke Saad bin Bashir. Omar akataka kumvoti Abubakar, kumnyanyua mkono, huyu ndio kiongozi, lakini akashindwa na Saad bin Bashir, yule aliotoa rai yake nzuri njema kwa wale maansari, akasema, akamwahi, akasema huyo ndo amiri wa Waislamu. Kisha akaja Umar, kisha Saad, huyu mpingaji sana huyu, naye akaja akasema yeye hapa kweli kweli ndio kwenyewe kabisa, na wote wakamkubali Sayyidina Abubakar. Wenyewe wanasema innal adhaima kufuha al-udhama, mara nyingi mambo makubwa watatuzi wake ni wakubwa wanaojielewa. Hapa yalitaka kutokea mambo makubwa, lakini wakubwa wamekaa, yamekwisha. Wote wakamkubali, kasoro wachache ambao walikuwa wakimwosha Mtume pale, na hata Sayyidina Ali hakuja kumkubali Abubakari ila baada ya miezi 6 baada ya kifo cha mkewe Fatimati Az-Zahra binti Mtume Muhammad. Na hapa kidogo kulikuwa kuna masala hapa kidogo. Baada ya familia ya Bwana Mtume kusikia Abubakar kapewa uongozi, aliamka Abdullah bin Abbas na Fatima binti Rasulillah wakaenda kwa Sayyidina Abubakar. Akasema, sisi tumesikia bwana, wewe ndo rais sasa hivi, hongera yako, lakini hapo Madina kuna ardhi ya babangu Muhammad, ile sio mali ya umma, naomba unirudishie, mimi ndo binti yake peke yake nilobaki. Mutna kula, wote wamekufa, nimebakia mimi wahidan farid, nipe shamba la baba yangu Abubakar. Abubakar akamwambia, mwanangu Fatima, kama nitakuridhisha wewe, wallahi nitakuwa nimemridhisha Bwana Mtume Muhammad, na nikikukera wewe huko aliko babako nitakuwa nimemkera Mtume Muhammad. Murathu mimma tarakna sadaka, sisi mitume haturithiwi, tulichokiacha kinakuwa sadaka. Mwingine anasema hata mimi hiyo hadithi nishaisikia. Anasema sasa hapa nikikupa nitakuwa nimekuridhisha, lakini nitakuwa nimemkhilifu Bwana Mtume. Kwa hiyo unasemaje? Mimi ninachosema ile inaitwa sadaka. Hakujisikia vizuri, aliumia, akasema basi sadaka hiyo basi hata we mwenyewe jipe, chukueni na binti yako, haya kwa heri. Hakumbai Abubakari huyu, alinuna mpaka akafa. Unajua mambo ya wanawake tena, mpaka akafa, hakuja kumbai Abubakar. Sasa Ali alikuja kumbai Abubakari baada ya kifo cha mkewe, lakini alimuita nyumbani kwake, anambia ya khalifati Rasulillah itina wala ta'tina ma'aka ahada, tunakuita nyumbani familia ya Mtume, lakini uje peke yako, hata kama una bodyguard sitakutaka peke yako. Akaenda Abubakar. Sayyidina Ali akaambia, bwana, hatujaja kukuvoti kukuunga mkono, si kwamba tuna chuki na wewe, la, hatuna chuki, isipokuwa sisi tulihisi nasi kama familia ya Mtume tuna fungu tuna thumuni ya uongozi kutawalia mambo ya Uislamu. Kwa hiyo tulikuwa tunajua ule urais utarudi katika ahli baiti wa Bwana Mtume, sisi tulikuwa tunajua hivyo lakini mmekaa shura zenu, mmekubaliana, na sisi tunasema alhamdulillah, lipite. Kama lishapita inshallah. Si kwamba tulikuwa tumechukia, ila tulihisi labda Waislamu watatufikiria, lakini meidamu hawajatufikiria, hatuna nongwa. Inshallah kheri, mimi leo jioni nitakuja msikitini, nitakufanyia bai'a, na wale wote ambao hawajakufanyia bai'a nitaungana na wao. Hapa kuna masala makubwa sana. Familia ya kifalme, Mtoto wa kifalme leo hata kama hana sifa lazima akalie kiti cha babake, lakini Ali anaamua kukatilia mbali maslahi yake kwa ajili Uislamu uende mbele. Hao ni rijalun hao. Abu Bakar siku ya mwanzo kupanda mimbari ya Bwana Mtume Muhammad, kuna ngazi kama tatu au mbili, kapanda ngazi ya kwanza, ya pili, ya tatu kakaa pale pale, hakuenda kukaa kwenye kiti cha Mtume. Sema sina haki ya kukalia kiti cha Mtume. Kabla hajatoa hutuba alisimama Umar akasema, enyi watu, nilishawahi kutangaza atakayesema Mtume Muhammad kafa, kichwa chake ni halali yangu. Hayo maneno nilisema. Sasa haya msije mkachukulia labda nimepata ushahidi wa hadithi au nini, au ule ubinadamu ulinichukua. Mimi nilikuwa naona Mtume hatakuja kuondoka maishani. Kwa sababu Mtume alikuwa akisema ndeteni karatasi ni kuandikieni wasia, mimi naondoka. Mmoja akabeba karatasi, Umar akamwambia nitakutia panga, peleka uone hiyo karatasi. Alikwambia nakufa nani? We mweune ni we. Yaani alikuwa akubali kwamba Mtume atakufa. Hafi nakwambia. Wakagombana Mtume, kama mnagombana basi basi bwana, nendeni, nendeni. Nendeni. Mapenzi yale. Ambia andika usia wa nini bwana? Hakubali kuagwa Umar na Mtume Muhammad. Hapa ndugu zetu wa upande wa Kishia hapa ndo wanaposema masahaba pia walikuwa wakaidi kwa Mtume. Na Umar kampinga Mtume. Wao si wampenda Ali. Hata Ali ashawahi kumkaidia Mtume, lakini kwa kheri. Wakati anaandika mkataba na makafiri, mwandishi alikuwa Sayyidina Ali. Akaandika vizuri, Mtume hajui kuandika jamani, eh? Na hii ni sharafa kwake. Min Muhammadur Rasulullah. Wale Mayahudi wakasema hiyo ni sulhu Hudaibia ilikuwa hiyo, Muhammadur Rasulullah, hiyo futa hapo, delete haraka. Akasema nyie wewe nini, kwani hamjui huyu mtume wa Allah? Tungemjua huyu ni mtume wa Allah tusingempinga. Sasa tuandikeje? Andika Muhammad ibn Abdullah. Akasema hakuna kitu kama Mtume akamwambia Ali, futa hiyo Rasulullah, wewe ifute. Mtume aliyesema subutu tena, naiandika mara mbili, Rasulullah Rasulullah. Ambia Ali futa. Siwezi. Ambia basi nipe nifute mwenyewe, nioneshe hapo ni wapi. Mtume ambia hapa mpaka hapa, futa mwenyewe mimi. Angalia busara za mtume hizi. Kisha mtume akacheka akasema, mdogo wangu Ali, haya na wewe atakukuta hivi hivi baadaye. Utabiri wa mtume. Na kweli mbeleni huko tutakuja kuzungumza siku nyingine, kati ya Muawiya ibn Abu Sufyan, mikataba ya uongozi na Ali. Ali na mwandishi wake Amr bin As alikuja, wanaandikiana, wakaandika min Ali khalifati Rasulillah. Kina Muawiya asema, Amr asema hiyo khalifa futilia mbali haraka. Mwandishi wa Ali, hiyo khalifa futa. Si tungekuwa tunakujua wewe ni khalifa mtume Ali tusingekupinga, lakini katika kutafuta haki. Yule mwandishi asema sifuti. Ali ambia wewe futa. Tuambia yani unaogopa sifuti. Ambia basi nipe nifute mwenyewe. Wakati anafuta akawa anacheka, asema laqad ambania Rasulullah, aya mtume zamani aliniambia haya wakati naandika mkataba. Wale wakaja juu, ala, kwa hiyo si unatufananisha na makafiri wa zama za mtume au vipi? Ambia haya, mna Uislamu gani nyie? Uislamu mlokuwa nao hasa ni upi? Sasa Umar bin Khattab akasema, nilisema si kwamba nimepata popote, ni pressure, lakini ukweli mtume amekufa ndugu zanguni, ila ametuachia alokuwa bora badala yake ni Abu Bakar ni Siddiq. Kwa yule ambaye alikuwa hajampa heshima zake kabla hajawa kiongozi, kama kura yake aje amalizie.
Basi mabosi, watumwa, maskini, watajiri, wazee wakakusanyika, wakampa heshima ya hali ya juu. Akaingia kwa mara ya mwanzo katika mimbari ya Bwana Mtume Muhammad, akaongea maneno mafupi, hutuba ya dakika moja. Ushai kuona hutuba ya dakika moja, lakini si mchezo. Ana basharun mithlukum, aisema Abubakar, mimi ni mtu kama nyie, wala si jini wala si kwamba msomi sana, ni rajulun kama nyie tu. Ansib wa akhta, napatia na kibinadamu pia huwa nakosea. Fa idha asabtu fa'inuni, mkiona nimepatia msiponde, nisaidieni jambo liende. Wa in khatatu insibuni, na mkiona nimekosea nirudisheni katika mstari. Pembeni alikuwa amekaa bedui, mabedui wa Kisilimu hawana mchezo. Mmoja akanyanyua panga lake, ambia ukikosea hii itakuweka sawa, umeelewa? Wanakuambia huyu sahaba Mtume, uwe na nidhamu bwana. Watu watata katika dini wapo. Kwenu nyinyi mnamuona anatisha, mimi kwangu ni mtu dhaifu, nitammaliza. Wadhaifu indakum, lakini mnyonge kwa kudhulumiwa kwangu ndo mheshimiwa, nitamnyanyua. Waqumu ila salati, mwamkeni usali. Jazakumullah khair. Hotuba ishakwisha, watu wakaanza kazi. Walivyoingia alipata changamoto kwa sababu watu waligoma kutoa zaka na baada ya kufa Mtume wengi, population kubwa ya Waislamu waliritadi sana, walitoka katika Uislamu, isipokuwa watu wa Madina na Muhajirina na watu wa Taifu kidogo, lakini kabila nyingi zilitoka katika Uislamu baada ya kufa Mtume. Hiyo changamoto kubwa hiyo. Alafu kadhabun, wanaodai utume wakaanza kuibuka, na hii ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Laqad raa fi manamihi aswiratain talma baina yadayhi, Mtume aliona bangili mbili za dhahabu mikononi mwake zinang'ara. Alivyoamka asubuhi akawaambia Waislamu hii ndoto, na akaikagua ndoto yake Mtume. Akasema maana hizi bangili mbili huma lakadhaban, hawa ni waongo wawili, na hawa watakuja nkiweko, watadai utume. Kweli akaja Musailimatil Kadhab na sawa, huyu mwingine tutamkumbuka hivi sasa muda mchache jina, sawa eh? Akaja Musailima na Aswad al-Si. Aswad al-Si alivuruga miji ya Ghatafani yote kwa kuiritadisha. Alikuwa akifunga uso anabakisha macho tu ili kutilia nguvu ule utume. Wa indahu uyun, na alikuwa na wapelelezi mashushushu wanapeleleza ahwala nas, hali za watu, matatizo ya watu, kisha wanamletea ripoti, alafu anawaambia watu, anadai anatabiri. Anamuita mtu anamtajia matatizo yake, na mtu huuliza wama adraka, umejuaje? Ambia ana nabii, so mimi ni mtume, na Allaha yuhi ilayya, yuha ilayya, Mwenyezi Mungu ananitelemshia maagizo. Aliwapata wengi sana, halafu akawa anawasaidia anawasaidia watu, anawartadisha kutoka katika dini ya mtume. Kisha baadaye akatoka Madina na Ghatafani akaingia nchi ya Yemen. Na kipindi hicho Yemen ni kubwa, mpaka nchi Israeli iliunganishwa ilikuwa ni moja, Palestina yote ilikuwa ni saba. Yemen. Baada ya kuingia kule akaanza kurtadisha. Yuko bwana mmoja anaitwa Bazan. Zamani alikuwa akifuata dola ya Wafurs.
Alikuja kusilimu kwa Mtume, kwa hiyo ni sahaba. Alafu akapata bahati ya kuwa mfalme wa nchi hiyo ya Yaman, lakini baadaye alikufa. Pale koroma bwana. Baadaye alikufa zima hiyo ya huko. Baada ya kuwa amekufa pale Yaman, akamwacha kijana wake au mtoto wake anaitwa Shihri ibn Badhan, akamrithi baba yake. Sawa eh? Akamrithi baba yake. Sayyidina Shihr mwana wa Badhan alivyoingia Aswad akaanza kurtadisha Yemen nzima. Jamani, Mtume yuko hai. Na mkumbuke nchi ya Yemen, Abu Musa al-Ashari na Muadh bin Jabal radhiyallahu ta'ala anhuma walitumwa kule kwa takaza za dini. Muadhi akasimamia Uislamu atoe fatwa kule. Alivyoingia Shihr la mwanzo akartadisha, afu akapiga stop, hakuna kuadhiniwa. Na ukiona pahala hamna adhana, kiyama. Corona ilivyokuja tuliogopa, so adhana zilisimama baadhi ya sehemu, hatari. Wacha inshallah kheri, tusisali msikitini, lakini adhana mtu aende akatoe. So ikiwepo katika kijiji au mji hapaadhiniwi, basi watambue istahawadha alaihim shaitan fansahum dhikra, shetani kashawatawalisha. Lazima adhana isomwe. Adhana ni jambo kubwa. Mtu akipandishwa na mashetani, msomeni adhana. Moto ukiwaka paadhiniwe adhana, ni tiba, ni kinga. Na wewe unaisikia adhana ijibu. Na atakayejibu, Mtume asema halat liya shafaati yaum alqiyama, amejihalalishia uombezi wangu siku ya Kiyama. So adhana ni jambo kubwa, na muadhini shingo yake itakuwa ndefu siku ya Kiyama kwa fadhila. Akapiga stop adhana, sio stop tu, akaingia katika mji wa Saina Shihir, yule mtoto wa Baadhan, mtoto wa sahaba wa Mtume. Alipofika akamuua Shihir, kiongozi wa nchi. Alafu akamchukua mkewe, mke wake sahaba, akaishi naye kimabavu kumfanya mkewe. Muadhi alivyoiona hii hali ya hatari, akamfuata mtu mzima mcha Mungu Abu Musa, ambia ama hapa pabaya, tuondoke ndugu yangu. Wakaondoka. Mtume kupata taarifa kama hizi akaandika barua, na siku hizi tumeacha suna hii ya kutumiana barua kwa ajili ya dini. Hii nao dawa ilikuwa ikifanyika kwa Mtume zama hizo. Akaandika barua akasema, nasema kwa hali ilivyofikia sasa, Aswad auliwe, ana aqibun wala nabiyya ba'di, so mimi ndo mtume wa mwisho, haitotokea mtume mwingine baada yangu mimi. Kwa hiyo man zama annahu nabii fakad kafara bihadha alkalam, adaiye yeye ni mtume amekufuru, huyo ni kuuawa. Vijana wenye imani wakaipata barua ya Bwana Mtume Muhammad, wakaanza kupasiana, kila mmoja, unaona barua ya, unaona takaza hiyo, Mtume kasema. Kijana mmoja hatuwezi kumsahau, anaitwa Fairuz Ad-Dailami, hebu semeni radhiallahu ta'ala anhu. Huyo kijana huyu kaibeba fikra ya Mtume, kakusanya jamati ya sahaba, akaenda na kikosi mpaka kwa mkewe Aswad al-Si ambaye zamani ni mke wa Saina Shihir. Huyu bwana akamuua mumeo. Yeye mwenyewe kakufuru na ataka na wewe akukufurishe. Kwa hiyo anaishi bila ya ridhaa yako. In raaita, kama utaona kuna kheri, saidna, tusaidie tumtoe nchi hii ya Yaman, tufanye ibada. Hakusomwi mama adhana. Akasema Shihr, mimi sio kukusaidieni kumtoa mume wangu, bali mimi nitakusaidieni kumuua. Angalia sahabia wakipata imani, sio wanawake wetu wa kileo kama bendera zifuata upepo.
Mwanamke na juzuu zake akiolewa na mnywa gongo na sala zimekosekana. Yuko binti juzi hii kiwalani yenu nalalamikiwa. Binti tokea lini Wazanzibari wakaritadishwa bwana? Fikra hakuna. Binti hafidha kaolewa na mvuta bange Mkristo. Nakasema mtaniua hapa nimefika. Inna lillahi. Huyu asema mimi nitakusaidieni. Vipi tutamuua? Naomba mtu mwenye akili timamu aje nyumbani kwangu usiku inshallah. Alafu mimi nitamwachia geti wazi, nitamwekea silaha pembeni. Alafu napeleka mpaka bedding room yetu, chumba changu na mume wangu amshughulikie. Fairuzi asema nakuja mie inshallah. Akaenda saa 8 za usiku at night, at down kuelekea alfajiri, ndo usingizi mzito pale. Akakuta mlango wazi, pembeni kakuta sime. Mwanamke ambia twende. Wanakuta jamaa anakoroma. Ndio pale Mtume asema al-anbiya tanamu a'yunahum wala yanamu qulubahum. Mitume wa ukweli nyoyo ndo macho ndo yanasinzia, lakini nyoyo angekuwa mtume angejua huyu nani. Lakini sababu adai hana lake jambo. Mwanamke anamwambia Fairuzi, unashangaa tena, maliza. Hana mapenzi ya kafiri. Asema na mimi wallahi nikasema alfursatu la tatakarra. An opportunity never come twice. Chance kama hizi hazijirudii, hii ndo yenyewe fursatu dhahabia, golden chance. Asema nikamdondokea nikamchinja wallahi kama kuku, kwa sababu ana usongo. Mmoja katika makafiri asema usicheze na watu wa Muhammad, lau khala aljabal biaidihim la khalauha. Wakiamua kung'oa milima kwa mikono yao, mlima Kilimanjaro unaondoka. Waislamu wa zama hizo. Waislamu wa zama za leo, wewe acha tu. Ipo klipu ilirushwa juzi kati ya Palestina na Israeli. Kijana mmoja wa Kiisraeli anaambiwa na Mfalestini, nyie tupigeni tu, tuteseni tu, ya Baitul Maqdis tutaichukua, kwa sababu Mtume asema wala taqumu saa hata yuqtalu lyahud, kiama ng'oa kisimami mpaka tuwaue Mayahudi. Kwa hiyo itakuja nguvu, tutakuweni mpaka mti utatuambia shufu ya Muslim min warai fihi Yahudi. Mti utasema liko Yahudi limejificha, njoo umalize, mpaka miti na mawe itatusaidia. Mtume kasema. Yule mtoto wa Kiisraeli wa kikafiri akasema wallahi laqad sadaqa rasulukum, amesema kweli mtume wenu Muhammad, lazima mtukungute. Lakini wao ukweli wake sio Waislamu nyie. Waislamu watakaotuua sisi ni wale ile swala ya Ijumaa wanavyojazana msikitini ndo wajae alfajiri swala hiyo. Wanakuja hata mchana safu mbili, nyie tutakunguteni mpaka kiyama, mpaka mbadilike. Mpaka mbadilike. Haya tumalize tukome. Basi akamchinja, akasema pakana ya huru. Imam tusali dakika 15 au? Haya, naona dakika 2 zikifika mnaambie. Akawa anakoroma kama yahuru thaur, kama ng'ombe dume anavyokoroma, vishindo vya kutokwa roho watu wabaya. Basi askari waliposikia mingurumo ile wakaja mbio, walokuwa harasa, eshi alladhi hadatha, kuna nini huko? Yule mwanamke asema idhahabu rashidin, hamna neno, mambo mazuri kabisa. Akaambia je, hii kuruma vipi? Si kawaida hii, bosi yuko sawa. Asema aiwa, lianna nabiyikum yuha ilai, hivi sasa anawashushiwa na wahai, ndio maana anakoroma sana kama. Basi wakaenda, Fairuzi akatoka na kile kichwa. Ilipofika alfajiri alikuwa akisubiri kwa hamu, akapanda juu ya msikiti. Kana yuadhin bisautu haumun jahwari, akatoa sauti kali ya adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Watu walishtuka, maki adhana ilikuwa hairuhusiwi. Na katika adhana yake akaongeza ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah wa ashhadu anna aswadi kadhab, akaongezea hilo. Hiyo ni jazba hiyo.
Na ninashuhudia Aswadi cha uongo huyo. Askari wakaja kuizunguka ile nyumba, wakaambia kwa nini unaadhini? Akatoa kile kichwa cha Aswadi akatupia, asema kwa sababu tushaiondoa fitna yenu na nyinyi tunakumalizeni sasa hivi. Walivyoona kiongozi anaowakawimu na kuwatia nguvu kauliwa, wakaishiwa na nguvu wakakimbia. Basi fakataba kitaba, akaandika message ya furaha kumrudishia Bwana Mtume Muhammad. Takaza uloituma 100%. Ile message iliingia pale Madina Jumatano, lakini kwa bahati mbaya Mtume hakuisoma ile barua kwa sababu wale waletaji walichelewa, walikuja muda huo ndo Mtume Muhammad anazikwa. Hakuisoma ile barua. Lakini usiku, asubuhi ya Jumapili, kwa sababu alikufa Jumatatu, alitanabaha mambo hapa Mtume. Aliamka na tabasamu kwa sababu siku ya Jumapili alipata nafuu kidogo, lakini nafuu ya kufa. Asema tulikuwa tukimwona Mtume akiwa na furaha, uso wake unakuwa kama kipande cha mwezi, anakuwa mumbasitul wajh, mkunjufu wa uso. Akasema faqad qutila albariha, akasema hivyo Mtume, faqad qutila Aswad alsi, usiku wa leo alhamdulillah ameuawa Aswad mwana wa Alsi. Walaqad qatalahu shabun karimun min ahli baiti alkurama qatalahu Fairuz, faza Fairuz. Maneno mazuri ya Mtume, asema ameuawa na kijana mkarimu min ahli baiti alkurama, alotokamana na familia ya watu wakarimu watukufu kabisa. Katalahu Fairuz, aliuawa na kijana anaitwa Fairuz. Na Mtume hajawahi kukutana na Fairuz. Angalia mustakbali wa Mtume, Mtume wa kweli huyu. Mnataka miujiza gani muamini? Kisha akasema faza Fairuz. Hiyo ni bishara hiyo. Mimi Mtume nasema amefuzu Fairuz. Na Uislamu wote unaoendelea leo Yaman, yeye anapata ujira kwa sababu ndo kaurudisha Uislamu. Faza Fairuz, amefuzu Fairuz. Tukiwa tuna dakika 6, ikiwa tumewahi kutokea vita vigumu baada ya kifo cha Mtume kwa Waislamu kama hivi. Kwanza vilileta hasara wale hufadhul Qur'ani, waliohifadhi Qur'ani, na Qur'ani ilikuwa hamna misaafu, 500 shakhs, wallahi waliuawa watu 500 waliohifadhi Qur'ani. Musailima mkorofi sana, na wanasema kuuawa kwake ni musharaka baina rajulaini, walishirikiana wanaume wawili wa nguvu. Bwana mmoja anaitwa Abu Dujana radhiyallahu ta'ala anhu na Wahshi ibn Harb radhiyallahu ta'ala anhu. Abu Dujana ni sahaba ambaye ni tolu, mnene, ana afya. Mtume alinyanyua siku moja panga asema aljannat aljannata tahta aqdami tahta dhilalu suyuf, hiyo pepo ipo chini ya vivuli vya panga. Waman yakhudhu hadha saifu bihaqi minna, panga langu hili nani atanipokea? Lakini kwa haki yake alipokee. Basi kila mmoja ataka kuchukua, nipe. Basi Mtume anaficha, nipe, wataka kumnyang'anya, asema bado sio haki yake hiyo baba. Nani atachukua? Mimi. Mtume, sio hivyo, halichukuliwi hili. Ndo akasimama Abu Dujana akasema, ya Rasulullah, allimni wama haqquhu uridu an akhudhahu bihaqqihi, hasa haki yake ikoje? Hebu nifundishe mimi. Akaambia, imma haqquhu an tadhriba al'adu hatta ya'waj, haki yake ni kumpiga adui mpaka upinde upanga. Hiyo ndo haki ninayoitaka mimi. Asema nipe mimi ya Rasulullah. Na hapo ilikuwa vitani. Alivyochukua panga lile, akachukua shala ridaa, kitambaa chekundu akafunga hivi. Unajua zile sinema za wazungu zile za Wahindi cheza songe, akafunga hivi akapiga fundo. Alipofunga ile kitambaa chekundu, kwa sababu Mtume amethibiti amevaa kitambaa cheusi chekundu kuingia vitani. Alafu akashika lile panga akawa anaruka nalo, apiga piga mluzi kidogo, anaenda kimadaha ile, unajua ile sifa na mkwara mkwara, ile kudundika ile isotakiwa. Mtume akacheka asema, wallahi hadhihi mishyatun yakrahuha Allah illa fi mawatina hadha.
Au amakina hadha. Hii miendo ya kiburi na jeuri na sifa Mungu haipendi, lakini anaipenda sehemu za vita kama hizi. Basi akazidisha mbwembwe yule bwana huyo, akaingia katikati ya panga za maadui, akampiga adui kwenye mfupa mpaka umepinda ule. Wacha mchezo. Kisha akaja akampa Mtume, Mtume sasa hiyo zawadi yako, na huu ndo ulomuua Musailima. Sasa katika vita vile si tayari haya, si dakika 9 lakini au saa yangu inaniongopea? Haya haya, fika dakika 15. Haya, swali lako hata usiwe na pressure, hata baada ya sala mara nyingi shekhe anatuachia achia. Kwa hiyo tusonge nayo kidogo. Movie ya sahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Taib. Basi katika Musailima na jumba lake kubwa amefunga milango. Ukifika tu pale kwa mageti unakuta zile zana kali, unatoka na mshale. Ukiingia tu hapo unauawa mara moja. Sasa ukijaribu kuchungulia na watu dakika 5 unaona kichwa kimerushwa. Watu wanakufa hapo humo ndani, anawamaliza tu. Waislamu hao, mahafidh ambao Qurani itaisha maishani sasa. Kuna kamanda mmoja, kuna rajulun Muhammadi anaitwa Barau ibn Malik, tusemeni radhiallahu ta'ala anhu. Acheni na wajamaa, Barau bin Malik ni kijana mwenzetu. Akasema lia udhahi nafsi, mimi naitosa nafsi yangu, siwezi kukubali watu wanakufa. Sasa mimi nibebeni mchebe mchebe, afu mnitupe ndani ya geti, imma an astashhad imma an aftaha lakum, penginepo nikauawa na mimi bora nikapata shahada, au nikafanikiwa kufungua mwakomboe jamaa wanamalizwa humo ndani na huyu mkorofi, kwa sababu ni mwembamba, mtu anajitolea mikuki hivyo. Boom. Anaanza kuhangaika na lile geti kufungua kwa ndani, yeye anapigwa tu mikuki mikuki mpaka anafanikiwa kufungua. Anasema mikuki takriban 32 imeshona mwili wake, mpaka mingine inatoka na moyo wake. Anaingia kachoka, ambia ingieni Waislamu, ingieni mumtoe jamaa. Alivyoona Waislamu sura zao zina usongo, wamekasirika kweli kweli. Hakusubiri Musailima, alianza kutoka mbio. Wakati anakwenda mbio, yule Abu Dujana, kwa sababu ana hatua, akaanza kumfukuza kwa hasira kubwa sana. Shakasirika masahaba. Pembeni kuna bwana mmoja anaitwa, bado dakika 3, anaitwa Wahshi ibn Harb, tusemeni radhiallahu ta'ala anhu. Na huyu Wahshi habari zake nzito Waislamu, zinakemeza zinaliza Wahshi ibn Harb. Kwa hizi dakika 3 namtaja tutakapoishia wiki ijayo. Huyu Wahshi, kuna bwana mmoja anaitwa Tuwaima, sawa. Huyu Tuwaima ana ami yake anaitwa Mut'im, sawa. Huyu Tuwaima aliuawa katika vita vya Badri. Sasa Mut'im alimfuata huyu make shemeji yake, alimfuata Sayyidina Wahshi akiwa mjakazi wao, akamwambia Tuwaima kesha uawa, sisi tunataka tukuache huru, lakini hatutaki tuchukue hela kutoka kwako, bali sisi tunataka kesho kuna vita vya Uhudi ukatuulie Hamza mjomba wake, ami yake Bwana Mtume Muhammad, wewe utakuwa huru. Kesho vita vikapiganwa, akasema na mimi nilikwenda, la uridu minha alghazwa, nilikuwa mimi Wahshi sina haja ya vita, mimi namtafuta mtu mmoja tu niwe huru, Hamza. Hamza akachezewa mchezo, akaja mshirikina mmoja akamwambia, wewe una nguvu Asadu Rasul, unaonaje mtu mbili kidogo mzee? Akamwambia sawa. Ambia basi tukae pembeni pale. Wakapigana, Hamza akamuua yule mushriki. Hapo Tuwaima Wahshi akapata fursa ya kumtarget Sayyidina Huzaima Hamza akampiga na ule uta wake, mshale ukamtoboa katika surati nini kitovu, ukatokea katika miguu, akadondoka pale. Alivyodondoka akaja binti gani yule? Hindu.
Alipofika pale akawa huyu mwanamama anakata mashahidi wa Kiislamu, katili, jasiri. Huyu anamkata sikio, huyu pua, huyu anatoa jicho. Alipofika kwa Sayyidina Hamza akatoa maini yake ya ndani akayatafuna mabichi, alafu akatengeneza mkufu wa nyama za Waislamu, ule usongo, akavaa masikio yao. Sawa eh? Kisha alipokuja Wahshi akavua kidani chake cha dhahabu, akaambia sasa hiki vaa ni ghali afu uko huru, mimi acha nivae haya masikio, umeniridhisha sana. Akawa huru Sayyidina Wahshi, lakini akawa huru kwa makafiri, akawa wanted kwa Waislamu, kwa sababu anasema Mtume pale alitoa sauti, alilia. Mtume alipofika sifa kudima, cha mwanzo sio kuhesabiwa, sasa kuhukumiwa siku ya Kiyama, umwagaji wa damu. Wahshi kamwaga damu ya ndugu yangu. Kwa hiyo popote, kullu mursadin, kila kichochoro mtafutieni Wahshi, hata mkimkuta amekumbatia msikiti wa Maka. Sawa, ilikuwa ukikumbatia haramu umejisalimisha. Walimtafuta kwa usongo wa hali ya juu. Unajua ilikuwaje? Inshallah tuje wiki ijayo. Tuna ugeni nimeuona wa dawa. Binafsi mimi nimefurahi sana, nimefurahi kwa kuingia ugeni huu. Una baraka ndani yake na unajitahidi, na kazi yao ni kubwa, kwa sababu wanaacha miji yao, maisha yao, wanamtafuta Mwenyezi Mungu. Na kuna elimu inaitwa ilmu mauhube wal matlub. Elimu mauhubu yuhba min Allah. Kuna elimu ya taa, kadri ya taa yako Allah anakupa, ili alina mushkili wowote. Na Allah asema fattaqullaha yuallimukumullah, kimcha Allah atafungua, ja'al lakum furqana. Kifiki maji masafi ni yale yanayotembea, Yaloganda hayawi sana masafi. Sasa hawa mabwana hutembea sana. Sasa nitaka nikuambieni ziko aya fa amma man a'ta wataka, tukizichambua tutachelewa, lakini nasema bil ikhtisar, yoyote ambaye atatoa vitu vitatu, ndo maksudio ya hii aya, atakayetoa mali, wakati na nafsi. Na aya ziko mbili mutashabiha, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, alafu tuminuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum. Hapa imetangazwa nini jamani? Mali. Kisha wa anfusikum. Kitu kikitangulizwa mwanzo basi ni kizito kuliko kinachofuatia. Hapa mali ni muhimu sana. Sasa mwingine anasema basi mimi nitatoa mali muende, si ndio imefadhilishwa? Hivi vitu viko daraja moja. Iko aya imetanguliza nafsi tena kwa kununuliwa, inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum. Hapo kilichoanza ni nini? Imeshanunuliwa hiyo. Bianna lahumul janna, kuna baya taadia hapo. Inna sil'ata Allahi ghaliya, sil'ata Allah nini? Bidhaa ya Mungu ghali, hiya aljanna. Sasa mtu atakayetoa mali halafu na nafsi vinaenda sambamba. Kuna ile aya inasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, watakao watu wengi aklia na wale watakaojitahidi watakaopigana. Maana hapo simekuja jahadu, jihadun, masdari yake Sheikh Mkauja anajua jahada yujahidu jihad, au sio? Sasa hapa watu wengi la shak wanahisi hapa ukisikia kilma cha jihadi basi ni hamlu silahu ala al-kufar, hapo ni kuingia uwanjani, si jihadi. Fi ardhi maarakia, imma an tantashir imma an tastashhid, ama uwe uwawe. Ni kweli na hatusemi sio jihadi, kwa sababu Muadhi alipouliza fikru islam, Mtume alimwambia mambo mengi ya salatu junna wa sadaqa tutfi'u al-khati'a wa dhurwatu sanami al-islam jihad. Hili ndio jambo kubwa. Lakini sasa wanazuoni si ndio wanatufasiria Qur'ani au vipi jamani? Kwa sababu huruhusiwi kuifasiri Qur'ani utakavyo.
Ni Mtume si mimi asema man qala bi ra'yihi ala alquran falyat, hii ni fau ya nini? Ya talabu hiyo, fasihi hiyo, falyatabawwa maq'adatahu minan nar. Atakayetoa rai yake akafasiri Qurani atakavyo, jikoni panamsubiri. Kwa hiyo ili uifasiri Qurani na misingi, kwanza uwe na 15 fani 15. Ishtiqaqi umesoma, mantiki ujue mambo ya taarudh umeyasoma, sarfa, tasrif, tahwil, vipi inabadilika kati umesoma, balagha, vitu vilivyojificha umesoma, nahau, nuhatun, mifano ya kweli umesoma, mpaka uifasiri Qur'an unasema sema tu. Sasa ili uifasiri Qur'ani, awalan an yufassira alqur'ana nafsuhu binafsi, fani ya mwanzo iache yenyewe ifasiri Qur'ani. Qur'ani inajifasiri yenyewe. Hapo kama ufiki baba, basi tunakulegezea ifasiri kupitia sunna za Mtume, kwa sababu mfasiri wa mwanzo wa Qur'ani ni Mtume Muhammad. So mimi wala wewe wala yule. Na hapo ukikoma, basi kupitia kaulu sahaba. Hapo tena huwezi, basi kibaru tabiina, kina Musayyib bin Musayyib, Abdullah bin Rabah, kina Uta bin Rabah, kina Hasan Basri, kina Sheikh Abdul Bakari Uda, kuna Hafidh hawa ndio kidogo wameizunguka Qur'ani, kina Qurtub, kina Sabuni, wengi hao. Hapo utapata fi dhilali alquran. Sasa katika kuwanukuu wanawazuoni, hii neno jihad wameiwekea milango 10. Ukifanya hivi jihadi, walladhina jahadu fina. Lakini wakasema jihadi bora, wasema mujahadatu nafs. Na hawa mabwana ndio wanavyofanya sasa. Umeelewa sawa? Mujahadatu nafs, kuipiga vita nafsi yako. Wanasema wenyewe, ukifikiria katika aada aadin, maadui wengi waliokuzunguka, adui namba moja, nafsuka allati tahmilu baina jambai, ni hii nafsi uliobeba rohoni. Wa inin hazamta au ini shartia in hazamta an tantasira ala aduwika fa'lam annaka satanhazimu amama ghairika. Ikiwa utamshinda huyu jamaa kumpiga vita, basi uelewe huna adui utakayeweza kupambana naye hata huyu. Hussein Ali asema qumu daulati lislamu fi qulubikum awalan thumma taqumu ala ardhikum. Atfiyo dora ya Kiislamu, sipige kelele, simamisheni kwanza mahakama ya kadhi katika roho zenu, ndio itasimama uwanjani. Nyoyo hizi zitakiwa zipigwe vita. Leo nafsi zetu tumeziachia zinakula zinapotaka, zina baki. Nafsi ni kama chombo, glasi, usipojaza kitu mala alhawa, hawa inajaa. Na hii nafsi lam tushghilhu bilhaqi bilkhuruj bi, usipoishughulisha katika haki tushghiluka bilbatil, itakupeleka katika mambo ya hovyo. Hunaka thalathatu aksam, zipo nafsi tatu pale zimetajwa. Kuna nafsi ya mwanzo katika sura ya Yusuf inaitwa Ammara. Hii nafsu Ammara, ma ubaru nafsi inna nafsa ammaratun bisu. Imam Ghazali anasema ili ujue una nafsi amara, mambo matatu yakikupitikia mbele ujue unayo hiyo. Na ukiwa na nafsi amara, Imam Ghazali anasema hata usihangaike kuomba pepo, we bado. Kuna watu hawana daraja bado ya kuomba pepo. Yaani we muombe Mungu dua yako akupe moyo, kwa sababu moyo wako umekufa kabla ya kifo chako. Huna moyo. Asema inda aljanaza, ukiona kuna msiba umetokea. Hata ya pili lawama imewekwa kwenye sura Kiyama, angalau itahawal. Nafsi ya tatu ni mutmainna, iko nafsi ya nne ndio tumeibeba. Yani ile ilivyokuwa dhalili hata ndani ya Qurani haikupata nafasi. Nafsu ma lahu qima, ni nafsi haina kiwango. Ikiona watu wameenda jaula yenyewe iko humo, twende jaula inshallah. Kesho ikiona watu wapo kwenye mipira, makura, michezo, bange, naye yuko umo umo, msengenyaji mkubwa huyo. Leo yuko hivi. Mkisikia maana ya Mtume alikuwa akipenda vitatu, al-atur, maanawiya na jauhar. Asema perfume ehe, lakini maana yake Mtume alikuwa hataki kukaa na marafiki wabaya. Ad-dinul mar'i li sahibihi, dini ipo kwa mtu wake, kwa rafiki yake. Mtu akiwa msikitini kama sahaba, akiwa uko mtaani utashangaa wewe, hayo matusi yanaomtoka, isiwe hivyo. Sasa ndo hii jihadi. Sasa nilichokuwa nataka kusema ili nisitwawilishe, Sasa kuna baadhi ya watu wasema watu wa tablighi tabia yao wanazitumia aya za jihadi. Utasikia wajahidu fillahi haqqa jihadi huwa shtabakum. Sasa ile jihadi ile kwenda kulala msikitini ile, eh? Wanasema hivyo. Basi hizi aya za jihadi kweli wanazitumia, lakini hizi aya hawajaelewa watu wanaopinga, ziko kama hivi. Yaani hizi aya ndani ya Qur'ania ziko mafungu. Kuna bai'un mujmalun mantuqun mafuhumun muqayyadun mutlaqun nasikhun mansukhun wa'adun, yani mafungu mengi na ziko mia mia. Ukijua Qur'ani inatisha kodi zake. Sasa ukisomea vitu hivi usitoe tu fatwa na aya, huyu unajua mantuku au mafuhumu hiyo, unasema sema tu, eh? Unasema sema tu, na fatwa zinabadilika kutokana na mazingira vile vile. Lakini siku hizi mashehe wengi, na dalili ya kiyama Mtume ashasema dalili ya kiyama pia. Anasema vipi dalili ya kiyama? Umeelewa sawa? Asema an turfa alilmi au ay tuqbadu alilmi au tunza alilmi. Dalili ya kiyama ni kuondoshwa elimu. Itaondoshwa vipi? Asema biqatli ulama, kwa kuwaua mashekhe wanazuoni. Hivi sasa washakufa, wengine wagonjwa, wayabqa ruasaa juhala, na wakabakia sasa wajinga, wakakaa katika zile mimbari za wanazuoni wakapiga kelele, mishipa inatoka, wao kukufurisha tu bida tu kila kitu, wakajiekti kama ni wanazuoni, wayastaftun, wakatoa fatwa, wayudhallun, wakapoteza watu na wenyewe wakapotea. Na hivi sasa imeshafika hivi sasa radi nyingi. Qurani yote hii ni radi, sawa? Qurani yote hii ni radi, lakini itakiwa hekima. Mtume hakufikisha taalimu hivyo. Mtume ana mbinu, na hao ndo hujifunza mambo ya, angalia Abu Dhari, Mtume pia anta habu ilayya ya mimi nakupenda. Angalia mtu akikwambia nakupenda, angalia triki aloitumia. Unaipenda Mtume? Ambia ndiyo, inni walimuka kalimatin. Sasa nitaka nikufundishe kitu. Kila ukimaliza sala sema hivi, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. Angalia alivyomuingia kwanza, igia hii. Sasa hii kazi hii ukisoma hizo zitu nilizozitaja, mantuku, mafuhumu, unakutana na kitu kinaitwa dalalatu nasu au isharatu nasu au ibaratu nasu au iktidhau nasu. Ukisoma vitu hivi ni aya inaindiketi jambo. Hapa tunafanya kitu kinaitwa istimbat, yustambituna alulama, wanazuoni wanafanya istimbat ili yani kufananiza kitu. Nkulizeni sali, mzushi akizua si ana hadi bakora ngapi? 80. Hadithi iko melewa sawa. Haya, niambieni, je, mlevi akilewa, mlevi naye si tutampiga mijeredi 80? Hanipeni hadithi sasa, iko? Hakuna. Mathabata ala ahdi rasulillah, hali kunenwa siku hizo. Yastambituna ulama, hapa wanazuoni wakafanya istimbatu hii, wakasema okay, hapa kwa sababu mzushi bakora 80 na mlevi saa nyingine huzuazua, aweza akakuita mwanga tu mlevi. Sasa ile hadi ya kule tumpe na hapa. Mpaka leo ni sheria, kila kadhi maana qudhatu ndo jamu yao, makadhi. Sasa kuna kadhi alqudha ndio cheo cha topu katika Uislamu, kila kadhi anapita humo, lakini si hadithi, ni istimbata. Sasa kuna shekhe ana elimu zake, Shekhe Eliasi rahmatullahi kafanya istimbati zake, kazama, elimu iko. Na dalili ya jambo kuchanua ni dalili ya ikhlas. Sasa nikuambieni la mwisho hapo, siongezi zaidi ya kujibu swali. Nyie mnayepinga na kuambieni watu hawakatazwi kheri, la tamna'u nnasu alkhaira, watu wakatazeni maasi na dhambi. Hii Jumatano haijasuniwa kufunga, usimkataze mtu kheri, mwache afanye. Mtume hakukataza watu kheri. Bilal bin Rabah asema as-salatu khairun minan naum, sala nzuri kuliko usingizi. Mtu anasema maneno mazuri haya, pia mimi nilikuona umelala nikachomekea chomekea tu, pia hayo mpaka kiyama hayo. Watu wakatazwi kheri bwana.
Watu wakuja msikitini wanakaa siku tatu wala haombi mchango msikitini, unawazuia wewe, utafuta nini wewe? Basi tuoneshe na wewe njoo, hata kama utatoka siku 100 wewe njoo tuoneshe tunafanya hivyo. Unaona mchezo? Mimi mwenyewe 40 zangu zimempiga chenga hapa inshallah. Si mchezo. Inshallah tutaenda kundini, tusemeni inshallah. Na nyinyi mtakuwa tayari kutoka na kundi hili. Swali lako mzee wangu moja tu, tumekaa kweli. Haya, bismillah.
Nilikuwa na mawili basi moja inatosha. Basi swali langu moja kusema watu wa kugombana kugombea madaraka wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuzika au vipi kuchagua au kabla ya kuzika.
Ndo alipatikana pale sasa kabla ya kuzika. Sawa eh? Ilipatikana kabla ya kuzika. Ndio maana kule maana unasababisha sasa niongeze na mistaki. Ndio maana tunaposema mafuhumu ya bid'a, kwanza ujue taarifu ya bid'a bado haijafahamika. Maana kila uzushi, kila chenye kuzuka baada ya mtume hajakifanya pahala pake motoni. Sio wachambuzi tulivyochambua tuliona kwamba hao sahabaze mtume kabla hajafa walizua bidaa 8, swallu ala nabii. Basi na wale tuseme motoni. Hawakuzua, wamezua. Haya sasa, mambo mangapi hayacheleweshwi? Matatu. Mtu akifa. Haya, niambieni, zama za mtume kuna maiti kafa asubuhi kazi kwa jioni? Masaa tu au vipi mzee? Sasa mtume kafa Jumatatu, kazi kwa Jumatano. Siku ngapi? Iko hadithi angalau maudhu au maalulu, hata ile dhaifu ya uongo iko. Maana hadithi za uongo tunazo, hata Kenya bado hazijafika, za umumu. Za umumu tunazo Tanzania. Iko hiyo. Hii hadithi ya haraka hawajaiona sahaba. Bidaa nyingine wameenda kukaa kikao Sakifa, tusitusema haya, mtume alisema mimi nikifa kabla mjanzika kwanza mwanze kujadiliana uongozi. Alisema hivyo mtume. Nyingine mtume kishasema mtu akifa kama watu wachache basi ile safu tuzikatekate ili ionekane safu nyingi, kwa sababu maiti hurehemewa. Kwa hiyo inatakiwa sala ya jeneza, na iko hadithi man salla al janaza, atakayesalia jeneza, mwingine lahu qira'atun, atakayesalia jeneza atapata qiraa, na atakayelisindikiza atapata chengine. Asema al qira'atu ya rasul, ni nini hiyo? Asema mithlu jabalaini adhimaini, mfano wa milima mikubwa ya thawabu. Sasa hapa ilikuwa wasali jamaa alivyokufa, lakini wasema haya, nani atakuwa imamu hapa? Sasa nabiyukum imamun hayyun wa mayitun fala yaumanna ahad. Huyu ni imamu akiwa hai na hata akiwa amekufa. Hamna mtu kwa imamu hapa, kuswali infradi infradi tu. Mtume ya kuswaliwa jamaa. Hilo nao mnasema watu wanakunywa supu zao peponi, utapiga kelele uzushi, mzushi wewe. Kule Tanga alimfurahisha shekhe wetu mmoja. Mtoto mmoja asumbua kila kitu, shekhe taka dalili, taka ushahidi. Akamwambia mana anta, we nani? Ambia ana Omar. Omar bin nani? Bin Juma. Ambia tupe dalili huyo Juma babako kweli, tupe ushahidi huo. Ambia huo mtihani huo. Au tukupe ushahidi sisi sio babako sasa. Ambia mzee huko asifike, basi basi basi. Taka ushahidi tu bana. Ushahidi watu wanafanya, watu wanapata hidayah. Sasa unaona naharibu. Siendelee hapo kwa bida, kuna kitu muhimu nilikuwa sijaongeza. Nikasema mtu akitoa mali, akitoa wakati, akitoa nafsi, Allah anampa mambo manne. Na baada hapo siongezi. Na hayo mambo manne, mmeelewa vizuri sawa? Hawa wamepewa. Anayetoa mali, wakati na nafsi, Allah anampa mambo mangapi? Anampa manne. Yeye anatoa matatu, Allah anampa manne. Sababu Mungu sijui mbishi, hapendi kuzidiwa. Mmoja sema ana mzinzi, ana muzni, ana mushribun, ana mimi mlevi, kenge, mtenda dhambi. Aliposema hivyo Mungu naye sema ana mukhti, ana satirun, ana mughfirun, ana kafiun. Basi kama wewe mlevi mimi nitakustiri. Kama wewe umezini mimi nitakusamehe. Sasa thalatha tu bi thala, matatu kwa matatu mimi nitamzidi tu. Mungu hataki kuzidiwa, mimi nitamzidi, nitamsamehe. Sasa unatoa matatu, yeye anakupa manne. Halafu kuna notice hapa, kuna indhar. Haya manne utakaopewa, mawili duniani, mawili akhera. Na kama haya mawili ya duniani hujapewa, Ya akhera usijitie, utayapata. Jambo la mwanzo unalopewa wanasema istiqama, unapewa msimamo kuanzia utosi mpaka kisigino, itakuwa ni shakiri ya Bwana Mtume Muhammad. Hiyo haina mjadala. Wafikiri ya malemba haya yanavaliwa kichwani, basi moyoni, musarrifil qulubi, mpaka atie saini. Nyuma kuna kubwa tu dafia maalum hapo itangulie. Ufikiri kanzu kitu chepesi chepesi zinawashinda mpaka mashekhe. Mimi sinakuta, mimi sio shekhe, lakini ndo najaribu jaribu. Nakuta shekhe kavaa nini ile kaulambia mpaka umu na kiatu kinaitwa mkuki moyoni na miwani. Wallahi nishawahi kukutana na miwani imewekwa juu kama pasta fulani hivi, kumbe shekhe yule. Imemshinda. Hicho kilemba chenyewe unaona mchezo kinaanza hapa, baadaye hapa, baadaye mkononi, sandukuni. Mchezo nini we? Sawa jamaa wanatoa wapi hizi nguvu hizi? Na ukiwa ndani ya sunna za Mtume, wallahi ndani ya sunna za Mtume zina nusra, zina baraka ya hali ya juu. Hizi sunna hizi sio unatakataka tu, mwenyewe atie saini. Umegonga kakuitikia. Mimi nakutana kwa sababu mimi ni mwalimu, kipaji changu ni mwalimu. Na saa nyingine nakuja kufundisha watu wao mpaka nitashangaa. Kidogo Mungu anijalia jalia wenzangu, kwa sababu tumepita pita pale Tanga kwa mashehe. Sasa pengine mtu akawa imamu mwenzio akaja kupitia, tunakutana maulidi masha, lakini baadaye yule imamu nilokutana naye jana leo kaja darasani, kwanza kapiga panki fulani hivi, alafu na bonge la jinsi. Ngoja tu tusomeshane, lakini acha nisiguse hayo mengine. Lakini hata sunna zinamshinda hizi. Sisi nasi ni matozi, lakini matozi wa sunna za Mtume Muhammad. Angalia ilivyopendeza namna hii. Hakuna nguo inayomtoa mtu kama nguo nyeupe. Acha mchezo, Mtume anatupenda. Iktahala rasul, Mtume kapiga wanja. Mnaonaje hapo? Tulienda Singida huko siku moja, kuna imamu rafiki yangu alipofika asema mmepaka wanja, inna lillahi. Kaambia hii sunna hii wewe sijawahi kuiona maishani. Tukamuonesha hadithi kwenye Bulughu imo huko riadha zimejaa. Upige wanja bwana, upendeze bwana, wacha mchezo. Kwa jambo la mwanzo unapewa istikama. Ukipewa istikama, kablia, baadia, ishraki, dhuha, kwako vitu vyepesi, na ndio dini hiyo. Mtu hawezi hata baadia wala kablia wala hata tasbih na mshinda, akivuta uradi kichwa kinamuuma, bado hajapitishwa. Jambo la pili ni ile hadithi kudusi, ana Allah idha tuitu radhitu. Naongea sana kwa sababu mmetoa sadaka. Ana Allah idha tuitu radhitu wa idha situ ghadhibtu fa idha ghadhibtu fala'antu wa idha la'antu fa inna la'anati tasiru ila sabi min alwalad. Ikiwa bilaksi, kinyume chake, fa inna barakati tasiru ila sabi min alwalad. Hey, hadithi hizo. Anta turidu wa ana uridu wa la yakunu illa ma uridu fa in sallamta li al-amra fima uridu kafaituka ma turidu wa in lam tusallim li al-amra fima uridu ataabtu kama turidu wa la yakunu illa ma uridu. Mimi ndo Mola wenu, ukinitii naridhika, ukiniasi nakasirika. Nikishatoa kasiriko langu natoa laana, nikitoa laana inaenda mpaka mtoto wa saba. Mke anafisidika moyo, dini hataki. Namkuta mtu hata tabati ada inamshinda kusoma, lakini huyo mke wake anavyojistiri utashangaa. Hii nguvu inatokea wapi? Wengine watia mpaka bakora. Mimi napata sana kwa mtandao wangu wa internet, napata sana vilalamishi vingi, mke wangu hataki kuswali. Umekosea njia. Kula man akhta tariki dhalla, kila mwenye kosea njia lazima apotee. Hataki kuswali, mke kamkhini imamu, kena kufanya uzinzi. Hawe na milemba kama hii hapo gesti, utaanzaje? Hebu niambie mwenyewe. Sasa haya ndo mawili haya. Jitizame sunna unazipupia vipi? Huu ni ukweli usiopingika, hamna maneno mengi. Afu jitizame familia kama wanafuata dini kisawasawa, wetia dole hivyo, alhamdulillah. Hayo mawili ya akhera tutajua na huko, hata siyataji. Utaenda kuyaona mwenyewe, mpaka nikuambia hapa utaenda kuona huko huko. Mwenyezi Mungu atukubali inshallah, na ndugu zetu awabakishe katika juhudi. Humu unabaki, lakini ukiwa na miji dhambi unatoka tena, ukitoka utakuwa mpinzani zaidi.
Pinzani kweli kweli, namna kama hiyo. Nashukuru mimi napata wanafunzi wa Kiansari wananipa changamoto kweli kweli, hawapendi, lakini naambia humu hatutoki humu, na tutahamasisha tu. Sasa eti mtu anakuja kusoma afu hapo hapo anakuwa mwalimu wangu. Sasa shekhe, kuhusiana hawa watu wana matatizo hawa jamani, hawa hii habari mzito hii. Mwenyezi Mungu atufahamishe inshallah na atufanye umma mzima tuwe madai. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyid sallallahu alaihi wasallam. Allahumma a'inna ala dhikrika shukrika wa husni ibadatik. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah.